Assalamu alaikum, assalamu alaikum kwa mara nyingine tena kwa wale ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zangu ambao si Waislamu, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kazi mpya kama unavyoona na kuletea nyumba kali kabisa, nyumba yenye muonekano, nyumba ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam. Hii ni wilaya ya Kigamboni. Hapa panaitwa Kibugumo, kutoka kwa Abdu Jumbe kuja kwenye nyumba hapa Paresheri. Hapa ni mwendo usiopungua kama kilomita 2, kilomita 2.5 unakuja kwenye nyumba hii. Nyumba ya vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, unaileta kwa thamani ya shilingi milioni 150 pesa za Tanzania. Yes, hawa ni majirani kama unavyoona. Hawa ni majirani mdau wangu kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Majirani zetu hao kama unavyoona. Nyumba iko maeneo mazuri kabisa. Yaani nyumba ipo ushuani, nyumba iko vizuri kabisa, nyumba ina mazingira mazuri kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa dalali wako Hakwea Hakwea anakuletea kazi mpya, kazi yenye muonekano kwa thamani ya shilingi milioni 150 pesa za Tanzania. Mazungumzo kidogo mezani. Hao ni majirani kama unavyoona mdau wangu. Nyumba iko sawa, nyumba iko safi kabisa. Unaona mjengo wa kisasa, nyumba iko katika maeneo mazuri. Na kupeleka moja kwa moja ukapate kuiona nyumba yetu. Tunaingia ndani. Huu ni mtaa mmoja mzuri kabisa, umetulia. Upo katika mazingira mazuri. Huu mtaa unalindwa bana, mtaa unalindwa. Unalindwa na jeshi la wananchi ndo analinda eneo hili hapa.
Tunaona tu rais hatupati shida sisi twende wapi?
Mazingira mazuri kabisa.
Anamaliza hata mwenyekiti. Fanya kazi kwa uaminifu.
Nyumba hii hapa kama unavyoona, huo mtaa mwingine hapa. Nyumba tunaongelea hiyo hapo. Geti lenyewe ukiliangalia lina thamani la milioni 10. Hilo geti ni la milioni 10. Milioni 10 mimi nasema ni kibanda cha mtu hali ya chini kama mimi, napata nyumba ya kuishi kabisa. Umeona geti hilo? Tunazunguka mtaa wetu, maeneo yetu ni kama unavyoona hivi. Nyumba haiko mbali na barabara, mandhari mengineo kama unavyoona. Nyumba hii hapa imezungukwa na majirani wenzio ambao ni washua. Mazingira iko sawa kabisa, twenzetu ndani ukapate kuona. Anayeongea hapa si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea, na kuletea kazi mpya, mali mpya. Mazingira unavyoona majirani zako, majirani ambao umepakana naye nyumba. Twenzetu ndani, naingia hapa. Jamani, kama kuna mtu video itakuwa na mzuri mtanisamehe, nachukua video. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona ya ndani. Haya ni mazingira ya ndani kama unavyoyaona. Tunaizunguka nyumba. Humu nimo ndani ya fence. Nimeshaingia, niko ndani ya fence. Niko ndani ya fence. Naileta kwenu kwa thamani ya shilingi milioni 150. Mazingira yako hivi. Nyumba ndio hapo hiyo. Mazingira hayo hapo mdau wangu kama unavyoona. Mazingira yako sawa kabisa, yako safi. Kwa thamani ya shilingi milioni 150. Nyumba iko jijini Dar es Salaam. Hii ni wilaya ya Kigamboni. Hapa ni Kibugumo, wilaya mpya Kigamboni. Kibugumo, kutoka pale Sheli kwa Abdu Jumbe roundabout kuja kwenye hii nyumba, yani ni mwendo wa kilomita 2 kufika kwenye nyumba hii hapa. Kama unavyoona mazingira nazunguka hivi huko. Kwa thamani ya milioni 150. Huu ni mlango wa nje wa uani, huu mlango wa uani. Hapa kuna choo cha nje, sim tank maji kama unavyoona, maji ni kisima kimechimbwa. Hii hapa ni toilet public na kuonesha kila upande na kila eneo pate kuona. Hapa kuna jiko la nje kama unavyoona. Njoo uangalie, hili ni jiko la nje na hii hapa ni store yake. Hayo ni makabati. Hii hapa ni store kama unavyoona mdau wangu. Hii hapo ni store kama unavyoona, hiyo ni store yetu. Kutoka store kuja mazingira haya kama unavyoona, hii ni jiko. Nikitoka jikoni naelekea mazingira mengineo ya nje ukapate kuona mdau wangu. Yes. Hii hapa ni mota ya kupandishia maji. Geti letu ndo lile kule. Unaweza ukapaki gari huku, ukapaki gari kule. TikTok unajulikana kwa jina la DALALI HAKWEA HAKWEA, pale Facebook jina DALALI HAKWEA HAKWEA, pale YouTube jina DALALI HAKWEA HAKWEA. Nimetoka kule, sasa tunaelekea ndani. Twende ukaangalia mandhari mazuri ya ndani sasa mdau wangu. Tunaingia ndani hapa.
Haya, bosi wangu naomba unipeleke hatua kwa hatua. Hapa ni sitting room. Hii hapa sitting room kubwa kabisa yenye manjonjo, yenye kila kitu imekamilika. Ukisikia dalali Hakwea anafanya kazi, basi anafanya kazi kweli. Watu wanajenga bwana. Ukisikia watu wanajenga, watu wanajenga kweli. Ukisikia watu wanalala pazuri, watu wanalala pazuri kweli. Ukisikia watu wanaishi, watu wanaishi kweli, basi ndo kama hivi. Hii ni sitting room. Sitting room ambayo imekamilika, kubwa tu. Mazingira mazuri. Twende nikakuoneshe chumba chetu cha kwanza. Baada ya kutoka sitting room kuna chumba kiko hapa. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa ambao ni master bedroom no vile vile, yani ni chumba na choo chake ndani. Choo chake kiko safi kabisa kama unavyoona, choo cha kukaa, maji washing hapo kama unavyoona, sehemu ya mswaki. Choo ni kipana. Nikitoka katika chumba cha kwanza tunakwenda katika chumba sehemu nyingineyo. Tulia, nifate, niangalie, nakupelekwa na mwenyeji wangu. Mwenyeji wangu ananipeleka katika chumba kingine ambacho ni chumba hichi hapa cha pili. Kama unavyokiona, mazingira mazuri kabisa. Nyumba imejengwa, nyumba imejengeka, nyumba imetulia. Ukisikia nyumba imejengwa, nyumba imejengeka, nyumba imetulia, ndo kama hivi. Chooni, choo chake hichi hapa. Naileta kwa thamani ya shilingi milioni 150. Hichi hapa choo chake kidogo ni cha kuchuchumaa, mazingira mazuri. Kuna maji ambayo ni maji, kuna hita maji moto. Tumeshamaliza, tuenzetu chumba sehemu nyingine. Kama unavyoona mdau wangu, mteja wangu, naomba unifuatilie kwa umakini upate kujionea. Hichi hapa ni chumba chetu kinginecho cha tatu. Hichi ni chumba cha tatu kama unavyokiona, mazingira mazuri mdau wangu. Chumba nacho vile vile kina choo chake ndani. Watu wanajenga, watu wanalala pazuri. Watu wanajenga, watu wanalala pazuri. Hichi nacho vile vile choo chake ni cha kuchuchumaa, lakini maji moto unapata kama unavyoona. Yako safi kabisa, mazingira hayo hapa, mazingira mazuri kabisa mdau wangu. Hii si ya kukosa, si ya kuiacha. Kwa thamani ya shilingi milioni 150 pesa za Tanzania. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, wilaya ya nani Kigamboni eh? Wilaya ya Kigamboni ndio kama unavyoona hapa ni jikoni. Tumetoka kwenye chumba cha tatu tumekuja jikoni. Kumbuka kuna jiko la nje nilishakuonesha. Mazingira ndo haya hapa ya, kama unavyoona hapa ni jikoni. Mlango wa kutokea nje. Hii hapa ni store bila shaka. Hii ni store. Hii hapa ni store, control machine hiyo hapo kwa ajili ya security, makabati kama unavyoona makabati hayo hapo ya kufuru. Jikoni vile vile kuna feni, unapika lakini upati joto. Unapulizwa na feni jikoni hapa pametulia, kuna store yake, makabati, kila kitu. Natoka hapo nakuja hapa katikati kama unavyoona mazingira unavyoona mdau wangu. Hii ni kodo moja kubwa sana, kodo yenye mazingira mazuri. Naileta kwenu kwa thamani ya shilingi milioni 150 pesa za Kitanzania. Nyumba ipo Kigamboni, wilaya Kigamboni. Nakuja. Mazingira yapo hivi, yapo sawa kabisa, mazingira mazuri kabisa. Tunakwenda hapa ni dining. Hii hapa ni dining, sema kulia chakula kama unavyopaona. Video ni ndefu, tuliza akili yako, ifuatilie, ukipiga simu, ukikomenti, unakuwa umeshajiridhisha kwa kila kitu. Na kuletea vitu vyenye mfanano. Mtanzania yoyote ambaye mwenye kujiweza achukue nyumba hii hapa, hii sio ya kuacha. Hapa tunakuja hapa ni hii ni toilet public kama unavyoiona.
Choo cha public.
Kila sehemu maji moto, maji baridi, unajimixia wewe tu. Choo cha public hicho. Choo cha wageni, sasa unapiga mswaki hapo nini. Tunakwenda kwenye chumba cha nne. Okay, chumba chetu cha nne, master bedroom kubwa ya baba mwenye nyumba hii hapa. Sema unataka nini? Kazi hapo unataka nini? Mazingira hayo hapa. Ila godoro hatuuzi. Tunauza tu nyumba. TV yetu tunachukua. Hapa mambo ya nguo nguo nini hapo, kabati unakoga hapa. Twende kwenye choo chako cha kuoga baba mwenye nyumba. Kuna jacuzzi. Ukisikia watu wanaishi, watu wanaishi kama hivi.
Ukisikia watu wanaishi kama hivi. Una jacuzzi, unajisaidia hapo, benki kuu hapo, unashusha mzigo wako. Ukishashusha mzigo wako hapa, mzigo wako ukishawachapa, unaingia hapo, unajisafisha, unakoga hapa kwenye jacuzzi lako, unajimixia maji moto, maji baridi. Hapa ni chooni, kwa mimi maskini ni chumba cha kulala. Kama una mwingine anakuja hapa, kuna choo cha kukaa ndani ya master hiyo hiyo, kwa thamani ya shilingi milioni 150 pesa za Tanzania tu, mdau wangu. Mazingira yako hivi. Hii iko poa, hii imekaa vizuri kabisa. Hii iko poa kabisa. Wewe mzee nenda hivi. Wewe mzee nenda hivi. Nenda hivi, nenda hapo. Mazingira yako hivi, ipo hivi kabisa. Hii hapa si ya kuiacha mdau wangu. Nyumba kali kabisa, naomba niwatakie jioni njema pale. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96, 073 761 61 43 71. TikTok jina DALALI HAKWEA HAKWEA, Facebook jina DALALI HAKWEA HAKWEA, Instagram jina DALALI HAKWEA HAKWEA, YouTube jina DALALI HAKWEA HAKWEA. Nenda ka subscribe pale, kazi unavyoiona, mazingira yako poa kabisa mda wangu, hii sio ya kuiacha. Asante.